Umwaka umwaka kukosi take msitake. Ah, mtaniita sio mtaniita bosi. Umwaka mtaniita au tuseme hivi. Ah, japo kuna Kiswahili fulani japo sikipendi cha Kiswahili, asijui kama ni Kiswahili sahihi. Mwanafunzi mwerevu anasema ni kipanga, si ndio? Ushasikia hicho Kiswahili cha kipanga? Japo sijui kama ni Kiswahili sahihi. Walimu wa Kiswahili. Walimu wa Mbezi Juu. Hivi ni Kiswahili sahihi? Sema kipanga. Kama kuna mwalimu wa Kiswahili hapo. Chairi. Chairi ni kwako? Ah, wait, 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 wait. Teacher Irene. Is Teacher Irene there? Ah, Teacher Irene. Teacher Irene. Ah, ah, others listen to me. Teacher Irene. Kipanga ni Kiswahili sahihi? Sahihi. Aha. Mwalimu ameshapitisha ni Kiswahili sanifu, si ndio? Ah, sasa sisi pale mwaka huu mtaniita bosi, usema mwaka huu mtaniita kipanga. Ah, twende. Umwaka umwaka kukosi take msitake mtaniita umwaka umwaka umwaka. Ah, Teacher Alphonse. Aha. Can you clap for her? Who can defeat her? Ah, who? Eh? Shari, come, Shari, come. Hello? Ah, Shari, come, Shari, come. Shani. Shani. Shani Chagamba. Ah, Shani, come, Shani, come. Ah, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Shani, hurry up, hurry up, hurry up. Shani, come. Shani Chagamba, come. Hurry up, hurry up. Others, let us get seated. Shani, come, Shani, come, hurry up, hurry up, Shani. While Teacher Linda is, while Dr. Linda, she's preparing. Hurry up, hurry up. Shani, yes, Shani. Shani, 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 Shani. Aya, DJ start. Others will get seated now. Get seated, get seated so that everybody will see. Ash. DJ twende. DJ, others please, you are now misbehaving. You now want to annoy me. Yes? DJ, what's happening, Alphonse? You want the same song, huh? The same song? Which one? Huh? Huh?
Vile vile taasisi ya TCYC na vile vile wamekuja na vile vile pedi watakabidhi kwa uongozi wa shule. Kwamba mkurugenzi wa TCYC Mr. Saidi, karibu.
Kama uongozi wa shule, tuna wanafunzi ambao wamekuja, wanafunzi kutoka shule ya Kilimani ambao wapo darasa la 7 mwaka huu. Ikimpendeza Mungu mwakani wengine watakuja Mbezi Juu Sekondari. Na ndio maana tumewaleta waone Mbezi Juu Sekondari, sawa? Basi baada ya kusema hilo nafikiri sisi tumeshamaliza mwalimu.
Kwa niaba ya mkuu wa shule napenda kuwashukuru sana mkurugenzi wa Kilimani mkuu pamoja na timu yako kuja Mbezi Juu kwa kuchagua shule yetu kuja kuletea zawadi kwa watoto. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki, na sisi tumepokea pamoja. Kilimani imekuwa ikituletea watoto kutoka hapo Kilimani. Na watoto wetu
Celebrating the women, it did not start today. It started long time ago when Teacher Francis was being born. You all know, I was born in 1919. I am 105 years old. Yeah, that is the time when the World Women's Day was celebrated. Grade 7, they know this. When did we have the First World War? The First World War. Raise up your hand. The First World War happened in which year?
1914 to 1919.
1914 to 19. That is when we had the First World War. So wakati wa vita vya kwanza vya dunia vilipokuwa vinapigana, dunia ilimchukulia mwanamke kama mtu mwingine wa
Wa vijana au mwelimishaji rika. Ninafundisha mabinti na vijana ili waweze kujitambua. Sawa, naitwa nani? Mtanisahau? Okay, basi napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali kufika sehemu hii na kuweza kujumuika nanyi katika maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani. Naamini nyie ni wanawake bora wa baadaye, si ndio? Ndio. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu, nani anaweza kuniambia kauli mbiu ya mwaka huu inasemaje ya siku ya wanawake duniani? Kauli mbiu inasemaje? Nani anafahamu? Hamjafuatilia? Kauli mbiu ya mwaka huu inasema wekeza kwa mwanamke. Sema wekeza kwa mwanamke. Wekeza kwa mwanamke. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuwekeza maarifa kwenu, kwa sababu mimi nadili na elimu na pia maarifa, kwa sababu naamini maarifa ndo kitu ambacho kitawafanya nyie muweze kuwa wanawake bora wa baadaye na pia muweze kuwa mabinti bora. Sema mabinti bora. Mabinti bora. Ambao mtakuja kuwa wamama bora wa baadaye, mtakuja kuwa wake bora na mtakuja pia kuwa viongozi, si ndio? Ndio. Sasa nina mfano kidogo. Mnaweza mkaniambia hii ni shilingi ngapi? 10,000. Shilingi ngapi? 10,000. Okay. Nikikunja kunja hii pesa, nikaikunja kunja hivi, bado inabakia ni shilingi ngapi? 10,000. Imebadilika? Hapana. Nikikupa hii shilingi 10,000 uende pale dukani, kwa sababu nimeikunja, je, utapewa mahitaji yako? Ndio. Kweli? Ndio. Hata nikiikanyaga? Ndio. Hata nikikunja kunja? Hapana. Kweli? Nikiikanyaga hii shilingi 10,000 kama hivi, nikaikanyaga, alafu nikaichukua nikakupatia Dukani, utapata mahitaji yako, utapata? Kwa nini utapata? Haibadiliki nini? Haibadiliki thamani yake. Yes, kuna mmoja amesema haibadiliki thamani yake. Kwa hiyo mimi nataka niwafundishe leo kuhusu kutengeneza thamani yenu kama mabinti. Sawa? Ndio. Kwamba hata kama mtu akikukanyaga, hata kama mtu akikunenea mabaya, hata kama mtu akikutukana, hata kama mtu akikufanya vyovyote vile, thamani yako iendelee kubaki pale pale, si ndio? Ndio. Si ndio? Kama ambavyo pesa hii nimeikanyaga, lakini bado nikikupa una uwezo wa kwenda kupata mahitaji yako, si ndio? Ndio. Kwa hiyo nakwenda kuwaelekeza kwa ufupi sana kuhusu kuitambua thamani yako, sawa? Kama binti. Nani anaweza kuniambia thamani yake ni nini? Unafikiri thamani yako ni nini? Unafikiri thamani yako ni nini? Hakuna mtu anayejua. Thamani yako ni jinsi wewe unavyojiweka, si ndio? Ni kama pesa, pesa yenyewe imeshajitengenezea thamani yake. Kwa hiyo jinsi wewe utakavyojiweka, utakavyojiweka mbele za watu, utakavyojionyesha mbele za watu, utakavyoonyesha uwezo wako, si ndio? Ile ndiyo thamani yako. Tumeelewana? Ndio. Tunaelewana mpaka hapo? Ndio. Utakapoweza kuonyesha uwezo wako, utakapoweza kujionyesha wewe ni nani, utakapoweza kujitambua, ina maana tayari wewe umejitengenezea thamani yako. Sema thamani yako. Thamani yako. Kwa hiyo nitakwenda kuwafundisha dondoo tano ambazo zitawasaidia nyie kuweza kutengeneza thamani zenu kama mabinti. Sawa? Sema dondoo tano. Dondoo tano. Hizi dondoo tano hata mimi zimenisaidia sana kufika hapa nilipo. Mimi ni mama by the way. Na mtoto wangu pia anasoma shule hii ya Kilimani. Yes, mwanangu anasoma hapa darasa la 3B, 3 blue. I mean 3 blue, sio la 3B. 3 blue, anasoma darasa la 3 blue. Mwanangu anasoma hapa. Kwa hiyo ndio maana nilishukuru sana na nilifurahi sana kupata kibali cha kuja kuwaelimisha japo kwa ufupi. Tunaelewana? Kwa hiyo naenda kuwafundisha dondoo tano ambazo mimi zilinifanya mimi kuweza kufika hapa nilipo, kuweza kuwa mama bora, kuweza kuwa mfanyabiashara mzuri, kuweza kuwa kiongozi na kadhalika na kadhalika. Sawa? Dondoo ya kwanza, naomba mziandike, zitakuja kuwasaidia. Dondoo ya kwanza inaitwa kujitambua. Kujitambua. Mnajua maana ya kujitambua? Kujitambua ni nini? Ehe.
Kujua wewe ni nani?
Safi sana. Kujitambua ni kujua wewe ni nani. Tumeelewana? Unapotambua kwamba mimi ni binti, tayari wewe umeshajitambua, si ndio? Unapojua mimi ni binti, tayari wewe umeshafanyaje? Umeshajitambua. Kwa hiyo usikubali mtu yeyote akakwambia wewe, akakuita maneno mabaya. Nasikia kuna watoto mnapenda kubuli wenzenu. Ndio. Unamuita mwenzako jike dume. Ndio. Huwa mnabuli wenzenu, mnawaita majike dume, wakati ni msichana mwenzio, ni binti kama wewe, si ndio? Kwa nini unamuita mwenzako jike dume? Kwa hiyo usikubali mtu akakuita majina mabaya ambayo akakufanya ukawa na mtazamo mbaya kuhusu wewe, sawa? Wewe ni binti, umezaliwa ni mtoto wa kike na wewe ni mwanamke, sawa? Kwa hiyo utakapojitambua wewe ni nani, ni hatua ya kwanza kabisa ya kukupa direction, ya kukupa mwelekeo wa maisha yako, sawa? Kwa hiyo kujitambua kutakupa direction katika maisha yako. Unajua mimi ni mtoto wa kike, mimi ni mama wa baadaye, mimi ni mke bora wa baadaye, mimi ni kiongozi wa baadaye. Si unaona eh? Kwa hiyo msije ukakubali mtu akakuita majina mabaya mabaya. Tumeelewana mpaka hapo? Nani ana swali mpaka hapo kuhusu kujitambua? Nani ana swali mpaka hapo? Hakuna. Twende dondoo namba ngapi? Dondoo namba 2 ni uongozi binafsi. Uongozi binafsi. Utakapojitambua mwenyewe, ukajijua wewe ni nani na unataka nini katika maisha yako, basi unatakiwa uweze kujisimamia. Uongozi binafsi ni kujisimamia wewe mwenyewe, sawa? Lazima utengeneze uwezo wa kujisimamia wewe mwenyewe kama binti.
Usidhani kwamba kila wakati kuna mtu atakuwa anakusimamia, si ndio? Utakapoweza kujisimamia mwenyewe, ina maana kwamba hutafuata mkumbo, sawa? Hutafuata rafiki anasema nini. Ukiwa unaweza kujisimamia mwenyewe, ina maana unajua majukumu yako ni nini, si ndio? Kwa mfano nyie mko hapa shuleni sasa hivi, jukumu lako la kwanza ni nini? Kusoma. Yes, kusoma. Kwa hiyo utakapojua kwamba jukumu langu mimi ni kusoma, utasoma kwa bidii, si ndio? Na utajisimamia, hutofuata mkumbo. Umefika wakati wa kusoma, mwenzako anakuambia tusisome saa hizi, hebu tukafanye kitu kingine. Lakini kwa sababu unaweza kujisimamia mwenyewe, basi ni rahisi kutimiza malengo yako ya kuwa msomi, si ndio? Wengi hapa mnataka kuwa marubani, si ndio? Kuna marubani hapa? Madaktari? Ndio. Walimu? Ndio. Na wengine, si ndio? Nani anataka kuwa kiongozi? Nani ni mzaliwa wa kwanza hapa? Kama mimi. Kumbe uko wengi. Unaona sasa? Unajua kwa nini umezaliwa wa kwanza wewe? Wewe hapo ulipo ni kiongozi tayari. Unapozaliwa wa kwanza ina maana wewe tayari ni kiongozi, si ndio? Ina maana kuna wadogo zako ambao watakuangalia. Wewe utakuwa kama role model wao. Mnamfahamu role model? Yule mtu ambaye unamwangalia kama mfano, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa mzaliwa wa kwanza ina maana tayari wewe ni kiongozi. Automatically umezaliwa ni kiongozi, si ndio? Utaongoza pale wadogo zako, utawasimamia na nini. Kwa hiyo lazima ifike mahali ujue kujisimamia mwenyewe. Dondoo namba ngapi hiyo? Nilisema ni nini? Uongozi binafsi. Yes. Lazima ujue kujisimamia mwenyewe. Sawa? Lazima ujue kufanyaje? Kujisimamia mwenyewe. Kwa sababu wewe ni nani? Ni binti. Kwa hiyo ukiweza kujisimamia mwenyewe pia utakuwa ni mtu wa misimamo. Utayumbishwa yumbishwa. Utapelekwa pelekwa kama bendera inapofuata upepo. Si unajua bendera upepo ukienda hivi na yenyewe inaenda, si ndio? Ikirudi hivi na yenyewe inaenda. Kwa hiyo hutayumbishwa yumbishwa. Utakuwa ni mtu wa misimamo. Kuna wale unakuta wanapotosha wenzao. Saa hizi bwana usifanye hivi. Muda wa kusoma saa hizi. Muda wa prep, usisome, fanya hivi. Lakini kwa sababu wewe tayari umeshajitambua wewe ni nani na unataka kuwa nani katika maisha yako, hutomsikiliza yule, si ndio? Kuna marafiki waga wanawashauri vitu vya, si ndio? Hutomsikiliza. Utafocus na kile ambacho kimekuleta shuleni, si ndio? Na vile vile hutosukumwa sukumwa. Ukiwa unaweza kujisimamia, hutosukumwa sukumwa. Kwamba saa hizi ni wakati wa kwenda nani assembly. Mpaka usukumwe, nenda assembly, nenda assembly. Saa hizi ni muda wa darasani. Mpaka usukumwe, nenda darasani, nenda darasani. Lakini ukiwa unaweza kujisimamia mwenyewe, hutosukumwa sukumwa. Utajua kabisa mimi sasa hivi natakiwa kufanya hiki, sasa hivi ni muda wa chakula, sasa hivi ni muda wa kupumzika, sasa hivi ni muda wa kujisomea, ni muda wa darasani, si ndio? Hutosubiri mwalimu akusukume sukume, si ndio? Maana wengi mnapenda kusukumwa. Naomba kuanzia leo ubadilike. Usipende kusukumwa, sawa? Jua wajibu wako kama binti, kama mwanamke anayetarajia kuwa, si ndio? Kwa hiyo dondoo ya pili ni hiyo, kujisimamia. Na pia utajilinda na utajitunza. Hello? Mabinti mpo? Naona mnashangaa shangaa. Mtajilinda na mtajitunza. Ukiwa unaweza kujisimamia mwenyewe, ina maana utaweza kujilinda pia na kujitunza, si ndio? Utatunza afya yako ya akili. Unajua kwa nini mabinti wengi sasa hivi wanaingia katika shida ya akili au wanawake wanaingia katika shida ya akili? Kwa sababu tunakuwa na mambo mengi. Wanawake tuna mambo mengi sana yanayopelekea sisi afya yetu kutokuwa sawa, si ndio? Kwa hiyo utajilinda ili afya yako ya akili iwe salama. Tumeelewana? Ndio. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni mama, ni mke, ni kiongozi utakayesimamia wengine, lazima ujue kujisimamia mwenyewe.
Okay, now get seated, get seated now. Thank you, DJ. Jennifer, what do you want to be?
Awi. Asante sana. Sidhani kama kuna haja ya kujitambulisha tena. Kwa jina naitwa Mwalimu Saidi Athmani Mfaume. Kwenye upande wa Music Club wamezoea kuniita Mansije the Boss. Lakini nipo hapa kama mwalimu, lakini pia nipo hapa kuwakilisha kama mwasisi wa taasisi inayochipukia ambayo inatambulika kama TCYF. Can you say TCYF? Asante sana. Kirefu chake ni Tanzania Children and Youth Foundation. Lengo hasa lililosukuma kuanzisha taasisi hii ni baada ya kuona changamoto kubwa wanayopitia watoto wanaotoka katika mahitaji familia duni na vijana ambao wametoka katika familia duni, kuwawezesha kielimu, kupiganie haki zao, lakini pia kuwapatia mahitaji muhimu yanayohitajika kwa binadamu. Leo nitaenda kuzungumzia kuhusu child right. Can you say child right? Child rights. Ya, tunaongelea masuala ya haki za watoto. Haki za nani? Nyinyi kama watoto mna haki zenu. Nyinyi kama watoto mna haki zenu. Ili uweze kujitambua zaidi ni lazima ujue mipaka yako na ni ipi haki yako unastahili na ni kipi hustahili kama mtoto. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku ya watoto wa kike tumeona tuje tutoe elimu juu ya haki ya mtoto wa kike. Sawa sawa? Wangapi wapo tayari kusikia haki zao? Tunyoshe mikono juu kama hivi. Oho, I like it. Can you say I like it? Safi, safi. Haki ya kwanza ya mtoto, wewe kama mtoto, tunapoongelea mtoto ni yule ambaye yupo chini ya miaka 18. Chini ya miaka mingapi? 18. Kwa hiyo haki ya kwanza ya mtoto ni kupata elimu. Haki ya kwanza ni kupata nini? Elimu. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kike una haki zote za kupata elimu kama wanavyopata watu wengine. Sawa sawa? Ehe, maana zamani kulikuwa na mitazamo tofauti kwamba kwenye familia mtu ambaye anahitajika kusoma ni mtoto wa kiume tu. Yaani wanasema mtoto wa kike yeye akae nyumbani asaidie kuosha vyombo, apike ugali na afanye mambo mengine. Kama ni mama, basi mama kazi yake ni kufua nguo za baba tu na kumuoshea vyombo. Ni sawa sawa kweli? Basi mwaka 1959 Umoja wa Mataifa ulikaa na kusema kuna haja ya kusimamia haki ya mtoto wa kike. Ndio wakaja kuweka moja ya haki ambayo imeainishwa katika sheria za kumlinda mtoto wa kike ni mtoto wa kike kupatiwa nini? Elimu. Kwa hiyo simama kama mtoto wa kike na utambue kwamba kupata elimu ni haki yako, kwa sababu ili uweze kupata maendeleo, kwanza maendeleo yanaanza na nini? Na elimu. Lakini haki ya pili ya mtoto wa kike au wewe kama binti ni haki ya kutoa maoni. Ndio maana na isifu pia shule ya Kilimani na uongozi, tuna masanduku ya maoni hapa. Wangapi wameyaona masanduku ya maoni hapa Kilimani? Okay, yale masanduku lakini sio kwa watoto wa kike tu peke yao ni kwa watu wote, si ndio? Lakini nimetaka tu nikuelimishe kwamba wewe kama mtoto wa kike una haki ya kutoa maoni kuanzia ngazi ya familia mpaka sehemu unayosoma na kwenye jamii yote kwa ujumla. Pengine kuna mambo kadhaa wa kadhaa yamekuwa yakifanyika, unahisi kwamba kwa nini baba au mama asingefanya hivi, ingekuwa ni vizuri zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo una haki ya kutoa maoni. Ndio maana kuna kipindi tunasikiliza maoni ya wanafunzi pia kwamba nyinyi mnafikiria tufanye nini. Wanafunzi wengine wanatoa maoni, bwana tuongezewe matunda.
Basi mkuu wa shule anasikia, anaongeza matunda. Lakini pia wanasema bwana, madawati hayatoshi, tunawapa uhuru wa kutoa maoni yenu. Awi awi, tunaelewana? Haki ya kwanza nimesema nini? Haki ya pili sijasikia vizuri. Haki ya pili, haki ya kutoa maoni. Lakini haki ya tatu ni kulindwa. Wanasema right to protection. Can you say right to protection? Right to protection. Wewe kama mtoto wa kike una kila haki ya kulindwa na matendo maovu. Tumeona watoto wa kike wengi wanapitia changamoto kubwa za kunyanyaswa kijinsia, wanapitia changamoto kubwa za ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo serikali pia katika kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanalindwa imeweka sheria mbalimbali za kuweza kutoa adhabu kali kwa yeyote ambaye atagundulika anakwenda kinyume na haki ya mtoto wa nani? Wa kike. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kike una haki ya kulindwa kwa serikali kuhakikisha kwamba nyinyi kama watoto wa kike mnapata mahitaji yenu muhimu na hamfanyii vitendo vyovyote vya kikatili. Sawa sawa? Ndio. Lakini haki nyingine ambayo kama watoto wa kike mnatakiwa kuipata na haki ya kuabudu. Wanasema kuabudu, tukiongelea swala la dini tunasema dini, tunasema is a strong feeling that somebody has, what you believe, kile unachokiamini. Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye swala la dini kama mtoto wa kike, ingawa kwa watoto wa kike kuna umri wa wewe kuchagua kuwa katika dini yoyote ile, lakini ukifika miaka 18, sawa sawa, una haki ya kuabudu, una haki ya kusema mimi dini yangu ni fulani. Sawa sawa, una haki ya kuabudu. Awi awi, asante sana. Lakini naendelea kuwakumbusha haki nyingine za mtoto wa kike ni haki ya usawa. Hii ndio vita kubwa dunia inapigana mpaka leo. Umeona kuna siku ya wanawake duniani ni kwa ajili ya right to equality. Can you say right to equality? Right to equality. Dunia inapigana vita vikubwa sana kuhakikisha kwamba wanawake au watoto wa kike wanapata haki sawa na watoto wa kiume. Wanapata haki sawa na watoto wa nini? Wa kiume. Wewe kama mtoto wa kike unahitaji kupata elimu bora kama anavyopata mtoto wa kiume, na sio kwamba ni jambo la mtu kuamua, hapana, ni sheria inataka watu wafanye hivyo. Kwa kama pale nyumbani upo kwenye familia unaona kuna jambo haliendi sawa sawa, watoto wa kiume wao wanapendelewa zaidi, una haki ya kuhoji, baba, how comes now? What are you doing? Unafanya nini? Why? It is not fair. You have right, kwa sababu mtoto wa kike na mtoto wa kiume wametofautiana jinsia.
Mama huyo. Asante, piga makofi. Hii ni siku muhimu sana, kama nilivyotangulia mwanzo kusema, siku ya wanawake duniani imefanya dunia sasa hivi tumekuwa na wanawake shupavu, wanawake jasiri, wanawake viongozi, tukiwa na mama yetu mkurugenzi ambaye ni mama yetu mkurugenzi, mama shupavu, mama kiongozi, ndio. Ehe, mama tusalimie.
Sasa watoto na mabinti wa mama wa kesho kutwa wa miaka inayokwenda, hamjambo? Mko marahaba, mko vizuri? Hongereni sana, hongereni sana kwa kuwa Kilimani.
Taifa la kesho. Wakina Salma wako wengi hapa, Mama Samia wako wengi hapa, msikate tamaa. Sawa eh? Mmeambiwa mjitahidi kusoma, sawa, na kumweka Mungu mbele. Mungu kwanza, sawa eh? Wanawake wenzangu mliochaguliwa, hamjambo? Hatujambo. Shikamoo mama. Marahaba, wanawake na maendeleo.
Tufanye kazi tusonge mbele.
Amen.
Asante.